Jina mimi naitwa Agnes Silas Pallangyo. Mimi ni mchimbaji katika maeneo haya ya kanda ya kati. Tumekuja hapa kuchimba kama wanawake, tunaangalia sasa hivi tunaona tunapata maendeleo. Tunashukuru sana mama yetu Rais Mama Samia Hassan Suluhu ametuwezesha sana, haswa wanawake. Ametupa vifaa vya kutendea kazi, wajasiriamali kwa kweli ametuwezesha sana, tunashukuru. Maana tulikuwa tuko chini sana, uchimbaji ulikuwa kwetu shida wa mama, tulikuwa tunaponda kokoto kwa mikono, lakini sasa hivi mawe tunayaponda kwa mashine. Ametuwezesha mashine za kuponda mawe, uchenjuaji, kwa kweli ametusaidia sana. Na uchimbaji kwa kweli ndani ya hii miaka mitatu tunaona hali iko tofauti na nyuma. Kwa kweli cha kuboresha zaidi haswa kwa sababu sawa, sio wote ambao tayari wameshanufaika, wapo wenzetu ambao bado pia hawajanufaika. Ni kwamba tu hazidi kutuangalia na wale ambao wapo chini, haswa kwenye viwanja, haswa leseni, kama wamama, unaweza kukuta sehemu unaenda labda unataka kupegi kiwanja chako, mnacheki labda ile leseni haina mtu, lakini haraka haraka kuna watu ambao wana hela zao wanapita mbele huko, unakuta tayari unaambiwa hapa pana leseni ya muda mrefu. Kwa hiyo tunaomba hilo pia nalo mama atusaidie kuliangalia. Halafu pia kuna sehemu nyingine ambazo mama alitupa haswa wanawake ambao tuko kwenye vikundi, akasema tujitahidi kushika sehemu za hifadhi. Kuna sehemu fulani za hifadhi ambazo ziko wazi. Mama alituambia kwamba tuangalie wanawake ambao tuko kwenye vikundi, tunaweza tukapata pale tukaweza kuwezeshewa. Kwa hiyo kuna sehemu zile pia tunaomba mama atusaidie angalau tupate zile sehemu, na zenyewe ni sehemu ziko vizuri, tutaendelea tu kujikwamua kupitia pia hizo sehemu. Mimi natoa wito kwa wanawake wote, shughuli za uchimbaji sio za wanaume tu. Shughuli za uchimbaji ni wote. Wanawake pia tunavyofanya hivi tunasaidia familia. Unakuta baba naye analeta kama kweli naye amefanya kazi huko ya uchimbaji, mama naye amefanya kazi ya uchimbaji, analeta pale, tunajichanganya kama ni familia, kusomesha watoto, kusaidia labda familia, tunaendesha familia kupitia uchimbaji. Kwa hiyo mimi nashauri wanawake wenzangu nao pia waingie sana kwenye hizi shughuli za uchimbaji. Kwa mfano kama hapa viongozi wetu, kuanzia viongozi wa chini wa hapa hapa tulipo, kama hapa hapa machimboni, kuanzia viongozi wa hapa wa kijiji, wa kata, wanasimamia sana hilo. Kwa hiyo hamna unyanyasaji wowote wa kijinsia kwa wanawake, kama ile walivyokuwa wanasema sijui wanawake wanabakwa, wanawake wanafanyiwa mambo ya udhalilishaji, hilo halipo. Wanawake wanasimamiwa sana na uongozi unakuwa makini sana. Kwa kweli nawatoa hofu hiyo wanawake wenzangu walioko huko labda hawana shughuli za kufanya, wajikite kwenye machimbo, waje machimboni, waombe sehemu za kufanyia kazi au wajiunge kama vikundi, wakae, wasajiliwe vikundi, watafute eneo la kuchimba, wapate kama kupewa leseni, waendelee na uchimbaji. Kwa upande wangu mimi, mbali na wenzangu, kikundi changu, kwa sababu ninajua tu kikundi changu jinsi mama alivyotusaidia, tunamwahidi mama kumpitisha kwa kura zote. Tunaahidi mama atapita kwa kura zote, na ndio tutazidi kupata maendeleo wanawake, na tunaamini tutaendelea zaidi na zaidi. Wito kwa wanawake wenzangu, ninawasihi mjitahidi kwa kweli kumpa mama kura zote kwa nguvu zote, uchaguzi umwangukie mama. Tunaamini kabisa mama atatuzidishia maendeleo yetu.
Naitwa Mwanaidi Ismaili Makala. Shughuli zangu najishughulisha na uchimbaji. Hali ya sasa hivi ya uchimbaji kulingana na miaka iliyopita ni tofauti na hali ya sasa hivi iliyopo. Hakuna unyanyasaji wa kina mama, kazi zinaendelea vizuri na nimenufaika na uchimbaji kwa muda wa miaka 4. Na katika kazi yangu ya uchimbaji nimeweza kusomesha watoto. Pia mtoto aliyekuwa anasomesha amemaliza form 6 na natarajia niendelee na kazi, na pia namuomba rais wangu aweze kunisaidia nipate mkopo. Upande wa leseni tunamuomba rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia wamama ili tupate leseni na tuweze kupata mikopo tuendeleze kazi zetu. Kazi kwa uhuru kama Watanzania walio huru. Naomba rais wetu kwa upande wa wamama uweze kutusaidia na kutushika mikono. Sisi akina mama wachimbaji tunakuahidi rais wetu tutakupa kura zote na uendelee kuwa madarakani. Ninawaambia akina mama wenzangu wenye dhana ya kuambiwa kana kwamba ukienda masuala ya uchimbaji unaonekana ni malaya, unajiuza, sio kweli, bali ni kutafuta riziki, na inapokuwa imeonekana basi tunaendesha familia zetu pamoja na waume zetu. Uongozi wa rashi hii katika huu mgodi nawapongeza kulingana na kazi yao wanayoifanya, iko sawa.
Wameimarisha ulinzi vizuri, amani na usalama wa kutosha.
Kwa majina naitwa Ayubu Asaf, ndio manager wa huu mgodi Mpako Mining Group.
Ehe.
Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan kwa kutusimamia vizuri kwenye uongozi wake. Watu wananufaika na migodi hii, wachimbaji wadogo, kwa sababu hapana buguza tena. Zamani walikuwa watu wachimbaji wadogo wakigundua wanakuja kufukuzwa, lakini sasa hivi pako free kabisa, watu wanafaidika pamoja na kijiji hiki ambacho umepatikana uzalishaji. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake. Hapa mgodi wetu tunashukuru sana kwa sababu mgodi wetu uko salama, kina mama kama hivyo mnavyoona wananufaika, wanafanya biashara zao za kina mama lishe. Kifupi tu niseme tuna amani. Kamati ya ulinzi na usalama iko vizuri ya wilaya Mkalama.
Mhm.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usimamizi wake. Naomba tunawakaribisha watu wote, kina mama, kina nani ambao wanaweza wakaja wakapata riziki hapa. Fursa ni nyingi.
Aha.
Kuna mama ntilie, maduka, watu wanasomba maji, yani fursa ni nyingi kwa ujumla. Kwa hiyo kupatikana kwa mgodi huu imesababisha riziki za watu wengi kupatikana hapa. Ombi letu kabisa tulikuwa tunaomba miundombinu ya barabara, maji na umeme. Vikifika hivyo vitu vitatusaidia sana hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake kusema kweli tunashukuru. Nadhani hii kitu akiona ataweza kutusaidia kutupatia hivi vitu. Na nafikiri kwa baada ya kusema hayo naweza nimalizie tu kwa kusema Mama Samia ni mitano tena.
Kwa jina naitwa Filipo Runebura Lili, katibu wa mgodi wa Mpako Mining Group. Hali ya ulinzi na usalama iko vizuri. Tunashukuru mgodi wetu mna ulinzi mzuri. Vile vile hata makamanda wa wilaya ya Mkalama wameweza kutusaidia.
Mahusiano yenu kati ya nyinyi na ofisi ya madini ya kimkoa yakoje?
Na mwenyewe yako vizuri tu. Tuko vizuri kwa sababu gani?
Angalia.
Wako bega kwa bega na sisi wachimbaji. Zile leseni zilizofutwa tunaomba tugawiwe sisi wachimbaji wadogo, kwa sababu tuko wengi kuliko hao wachimbaji wachache waliokuwa wamezikumbatia.
Mhm.
Sisi rais tunamwahidi kwamba kwa hali na mwendelezo alionao 2025 tunataka tumpe kura zote ili aendelee kuwepo madarakani. Ushauri au maombi kwa rais wetu, tupate maji kwa sababu kuna sehemu zingine hazina maji kabisa, na umeme na miundombinu ya barabara.
Mhm.
Huduma hizi zikiboreshwa, tutaongeza uchumi wa nchi kwa wachimbaji hata watu wengine.
Mimi kwa jina naitwa Jeremia Maro Magesa, ndio mwenyekiti wa mgodi huu wa Upako ambayo ni kijiji cha Kitumbiri, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida. Hali kwa sasa ni nzuri kwa sababu tunachimba kwa usalama na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amewaruhusu wachimbaji wadogo kupata nafasi kama hizi. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambako sasa tulipogundulika kwamba kuna madini hapa, tayari wawekezaji wakubwa wangekuwa wameisha kuja kutufukuza. Sasa tunamshukuru mama yetu kwa sababu tunachimba kwa usalama na kwa uhuru na serikali inachukua mrahaba wake. Nyuma kulikuwa na usumbufu, maana baada ya kugundua tu, mlikuwa mkigundua sehemu kwamba kuna madini mnafukuzwa. Hali ilikuwa baada ya wachimbaji wadogo kugundua sehemu, wachimbaji wakubwa wanakuja na kutuondoa maeneo hayo. Lakini kwa sasa hilo halipo kwa utawala wa Samia Suluhu Hassan. Baada ya miaka mitatu tunaona uchimbaji umebadilika, ndio maana tuko hapa, tunamshukuru sana.
Rais unamwambia nini?
Rais tunamwahidi kwamba wachimbaji wadogo wadogo tuko pamoja na yeye na tutaendelea kushirikiana na yeye na yeye atushike mkono, basi tutampigia kura.